Ametimua kivumbi kwa vyombo vya habari humu nchini, akionya wanahabari wanaokiuka kanuni za kuripoti habari kotini. Mwanahabari Francis Ontoma bila shaka atatuletea tathmini ya kina kuhusiana na taarifa hiyo ambayo alikuwa anamalizia kuiandaa. Lakini tukiendelea na taarifa zaidi ni kwamba katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pamoja na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa wamemtembelea rais mstaafu Daniel Moi nyumbani kwake Kabarak, kaunti ya Nakuru. Viongozi hao walikaribishwa na mbunge wa Tiaty William Kamket na kufanya mkutano wa saa 1:30. Kando na salamu za heri kwa mzee Moi, viongozi hao walijadili utangamano baina ya Wakenya.
Na amani na pia umoja ya watu wetu kufanya kazi pamoja na kuangalia serikali ya kijana ya Uhuru Kenyatta, tunaiunga mkono na kumsaidia pia. We had a very good stay with Mzee, and something amazing that Mzee is still remembers everything that goes on and he's up to date with any information, be it political, social, that is taking place in our country. We were very much impressed. He asked about his old friends and so on.
And I was very, very surprised that he's following very keenly issues of food security and the big four that His Excellency President Uhuru is pursuing.